Naibu waziri na naibu katibu mkuu wamesema kwamba huu mradi huu nimeshaondoa ule mradi wa kutoka Ihelele, Mbalika, Kasololo mpaka Misasi. Amesema mpaka kufikia tarehe 30 Machi. Bunge linaanza mwezi wa 6. Kama hiyo ahadi itakuwa haijatekelezwa, nianzie kabisa juu kabisa kwa Mheshimiwa Rais, na mheshimu sana, asitume askari tena, maana tutaandamana na hatutafanya madhara. Tutakachokwenda kule ni kwenda kuuzima ule mtambo. Tutakuwa tumeandaa vyakula vya kutosha kukaa hapo mpaka maji yawe yameshafika Misasi, kwa sababu tumeahidiwa jamani, tumeahidiwa na mimi amesema tarehe 30 Machi, mimi nimeongeza Mei, April, Mei na Juni, mitatu mingine. Sasa kama haitakuwa haijatekelezwa, sasa Mheshimiwa Rais atusamee, asitume askari, tumuombe DC na kamati yake ya ulinzi na usalama alete tu askari wa kutusindikiza kwenda kule, kwenda kuzima tu mtambo, sio kuharibu, ili watu wa Shinyanga wakose, Wakahama wakose, wote tukose, labda tutasikilizwa wote wanaotegemea mle mradi. Mi siwezi kuelewa pale ambapo maji yanatoka hawana maji. Hivi kweli wewe unaiona hiyo inaeleweka, nyie waandishi wa habari?
Mradi ule una miaka 7. Tumelipigia kelele sana, tumepiga kelele sana kuhusu mradi ule kusuasua. Ingawa waziri mkuu alikuja akaweka jiwe la msingi mwaka jana mwezi wa pili 2018, akawa ameambiwa kwamba kufikia baada ya miezi miwili mitatu maji yatatiririka. Mpaka leo karibu miaka 2. Sasa nashukuru kwa sababu naibu waziri amekuja na leo kidogo moyo wangu umejaribu kuyeyuka kidogo na kukubali, kwa sababu amesema kwamba haondoki Misungwi mpaka ahakikishe kwamba fedha zote ambazo zinatakiwa kule ziweze kupatikana. Kwenye tatizo la pesa Tanzania hatuna, kuna urasimu rasimu tu huko wizarani huko. Haiwezekani mradi umalize miaka 6 7 na hautekelezwi.